Morning, good morning wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji. We, hapa sasa tuko maeneo ya Kimilili, Kimilili Huduma Center, Huduma Center ambayo kwa kweli iko katika kaunti ya Bungoma, ambayo kwa kweli imeshika kazi siku ya leo na siku ya kesho ndio itakuwa ni siku kubwa papa hapa maeneo ya Kimilili na itakuwa inafunguliwa rasmi. So wenyeji au wakazi katika maeneo ya Kimilili na viungani mwake ndio mnafaidika zaidi kutokana na jambo hili kwa sababu huduma, ukisikia tu Huduma Center, Huduma Center, mambo mengi sana yanafanyika pale ndani, mambo mengi sana yanapatikana pale ndani kama ku apply ID ama replacement ya ID, police abstract, kwenda kushika birth certificates na mambo mengi mengi, mambo na SHA registration, unaingia pale. So ukisikia tu Huduma Center na imekuja karibu na eneo lako, basi ujue ya kwamba ni faida nzuri na ni historia pia katika kaunti ya Bungoma. Kwa sababu gani? Huduma Center hivi sasa ni mbili katika kaunti ya Bungoma. Huduma ya kwanza, Huduma Center iko maeneo ya Bungoma town kwenyewe, ambayo hiyo ni Huduma Center nyingine, na Huduma Center basi lingine liko papa hapa maeneo ya Kimilili. So ni historia kwa sababu nimejaribu kufanya utafiti nikajua kwamba kaunti ya Bungoma ndiyo imebahatika tena zaidi ya sana kuwa na Huduma Center ndani ya kaunti moja, ambaye basi tunarudisha shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye anawania kiti cha ugavana katika jimbo hili la Bungoma. So mpenzi mtazamaji, jambo kama hili kweli likiridhishwa macho ya binadamu na macho ya watu wengi, kwa kweli lazima tulisifu na lazima tuseme ya kwamba kongole kwa viongozi wetu, na tukisema ya kwamba viongozi wetu mwende mfanye kazi, hivi sasa ndio kufanya kazi, hii ndio kufanya kazi. Unaona mandhari ni safi, mandhari ni safi kabisa, gate iko safi pale, ukiingia pale security iko tight, na iko tu karibu na barabara, unaingia tu pale, alafu parking iko sawa. Alafu siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, jinsi unavyoona pale tents zimepigwa kabisa kwa ule njia maridadi. Okay, muda mfupi niko nangoja tu lango huu utakuwa unafunguliwa, lango huu utakuwa unafunguliwa. Nimetumanisha mtu aje anifungulia angalau nikuonyeshe mandhari safi mle ndani iko namna gani. So wakati unakuja na gari lako unaliegeshwa pale vizuri, security iko tight, alafu unaingia pale unahudumiwa vizuri. So chini ya sekunde tu za kuhesabu nitakuwa nafunguliwa lango huu kuu, alafu takuwa naingia mle ndani nikuchoree tu taswira kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea papa hapa siku ya kesho. Rais Ruto mwenyewe atakuwa anafungua rasmi. Haya, tunaingia ndani sasa. Hey, you can see now for yourself. I tell you so. Haya ni viti ambayo kwa kweli ukiingia pale lazima uketi pale wakati una queue, wakati basi unangojea directives kutoka kwa wakubwa. Alafu hapa ni reception, unaingia pale una launch your complaint kama ni ID imepotea, kama unataka birth certificate basi unakuja unalonjia hapa, alafu unapata directives kutoka kwa maafisa wetu wanaofanya katika idara hii. So alafu mle ndani kuna jamaa wangu ako ananitembeza. Ah, bingwa vipi? Haya ni viti basi ya maafisa wetu wale ambao watakuwa wanafanya kazi. Kitu ya kwanza kuajiri, ukijenga Huduma Center kama hii inaajiri zaidi ya watu 1,000 ambayo kwa kweli ni jambo la kuridhisha. Huwa wanasema kwamba creating employments. Hebu tuingie mle ndani tuone rooms iko namna gani. Aha, bingwa vipi? Iko salama hiyo eh? Okay, sawa. Okay, so huku ni kwa washrooms eh?
So huku ni kwa health breaks, yeah, health break. Basi wale maafisa ambao basi watakuwa pale wanajihisi kuwa wamebanwa, wanaenda pale wanapata health break yao, alafu wanarejea kazini kuhudumia wananchi. So mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tu na kuchorea taswira kamili jinsi tu siku ya kesho itakuwa. So tutakuwa Rais Ruto atakuwa papa hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari kabisa. Atakuwa anafungua Huduma Center rasmi. Thank you. This is SPK Channel Kenya. Call me Gilbert Kimboi.